Waliposema naruka kama tai, nikajua kuna tai wa aina tatu humu ndani. Kuna tai vijana, kuna tai wa makamu, alafu kuna tai wazee. Sasa inawezekana wewe ni mzee lakini tai wako ni wa kijana. Alafu inawezekana ukawa ni kijana lakini tai wako, kwa sababu kuruka kwako wenzako wanaenda 4, wewe ndio kwanza uko 1. Mungu awabariki. Unaweza ukaketi. Hem, nisaidie kumsalimia pembeni yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie hapa ndipo Bwana alipo. Hapa ndipo upendo wa Bwana ulipo. Hapa ndipo nguvu za Bwana zilipo. Kabla sijaingia kwenye somo, na matangazo machache na naomba uyaandike, usisahau. Kuanzia kesho tarehe 20 ngapi? 28? Kesho 29? Tutaenda mpaka Ijumaa, tutakuwa tuna mfungo wa wiki nzima. Reality Dodoma ndo tunaanza. Yaani ndo tunaanza. Tulikuwa mapumzikoni kwa mwezi mzima. Ila zile kasi zetu, kwa hiyo tutakuwa tuna mfungo wa masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutakuja kwa ajili ya ibada mahali hapa. Biti tutakuwa Naftali. Naftali itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuja, tutasali, alafu tutafungua pamoja, utaenda nyumbani. Kwa hiyo ninakukaribisha kesho mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kuomba, kuombea mwezi wa pili. Lakini Ijumaa pia tutakuwa tuna mkesha wetu kwa mara ya kwanza. Nataka nikushauri, mwaka huu Mungu atafanya makubwa ambayo hatujawahi kuyadhania hapa Dodoma. Sijui kwenye makanisa mengine, ninazungumzia kanisa ambalo Mungu amenipa nilichunge. Sasa jiambatanishe na haya mambo makubwa ambayo yanatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Na ni lazima tupushi rohoni ili viweze kutokea mwilini. Kwa hiyo chochote ambacho kinaenda kutokea jiambatanishe. Kwa hiyo tukimaliza ibada ya mfungo saa 1 usiku tutaenda kupumzika, alafu saa 5 tunaanza mkesha wetu mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye huwezi kuomba kwa dakika 10, huwezi kuomba kwa dakika 5, wewe njoo. Utaona ambavyo Bwana atakuwezesha. Pia kuanzia Jumatatu ijayo tarehe 5, andika tarehe 5. Tarehe 5, 6, 7 na 8. Jumatatu ijayo mpaka Alhamis tutakuwa na semina yetu ya kwanza Dodoma. Na atakayekuja kutufungulia anaitwa PastorSunbellaKyando. Nimeongea naye wiki nzima na jana pia tumeongea. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo semina. Tunamaliza mfungo, tunaingia kwenye semina. Kwa hiyo tutakuwa na hizo semina za siku 4. Atakuwa pamoja nasi mahali hapa. Kuhusu kuzindua vitu, nimemuomba asizindue sasa hivi, tumalize jengo letu la kanisa. Atarudi tena tarehe 17 mwezi wa 3, tutakuwa naye katika ibada yetu hapa. Na atafika Jumamosi, kwa hiyo tunaweza tukawa naye katika siku ngapi? Siku 2 mahali hapa. Kwa hiyo kwenye ratiba yako, tukimaliza mfungo na mkesha, Jumatatu yake tunaanza semina kwa siku 4. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, utaanza kuona matangazo yanatoka, utapata taarifa. Pia ninakushauri usubscribe kwenye channel zetu. Tuna YouTube account ya Reality of Christ Church, tuna Instagram page yetu, tuna Facebook. Ninakushauri subscribe kwa ajili ya kupata matangazo ya kanisa. Watu wengi wana miss matangazo mengi ni kwa sababu hawapo sehemu yoyote kupata haya matangazo. Pia leo tutatengeneza grupu la kanisa la WhatsApp. Chakula sio grupu la kanisa, na yale magrupu mengine sio grupu la kanisa. Hatujawahi kuwa na grupu la kanisa. Kwa hiyo sasa ukijiandikisha kwenye hili grupu, tunaamini wewe ni mwanafamilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko tutapeleka matangazo yote. Na kwenye peji zile zingine inawezekana tusianze kupeleka matangazo kwa sababu sio peji za kanisa. Kuna matangazo maalum ya kanisa itabidi tuwe tunaleta kwenye group la nini? La kanisa. Kwa mfano mtu amepata neema ya mtoto, kuna mwingine amefiwa. Chochote kinachotuhusu wanafamilia wa Reality Dodoma, tutakuwa na hilo group letu. Kwa hiyo napenda utaandika jina lako kwa katibu dada Penzila, simama. Andika namba ya WhatsApp inayopatikana. Kama una WhatsApp na kiswanswadi, Kinaitwaje? Kiswaswadu. Utatusamee kidogo, ila tutachukua namba yako kwa ajili ya kukutumia message za kawaida. Lakini tunakuombea Mungu akupe simu ya ambayo utapata WhatsApp, upate matangazo, picha na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya ibada hakikisha unaandika jina lako. Inawezekana hauna kadi lakini umeamua kuwa memba wa kanisa. Pia andika jina lako. Na ukubaliane kwamba matangazo yote na vitu vyote ambavyo vitakuwa vinatumwa mule vinahusiana na kanisa moja kwa moja. Kwa zile groups zingine ambazo tulialika na watu wengine sio wa Reality, nadhani tutaacha kutuma matangazo kule. Tutakuwa tuna chochote kinachohusiana na kanisa itahusika ili group la kanisa. Kwa hiyo ninakualika sana uweze kushiriki. Tangazo la mwisho kwa sasa, tumeanza kufanya morning bell Jumatatu asubuhi. Tulikuwa online, ila kuanzia kesho itakuwa online, lakini tutakuwa tunakutana hapa saa 12 kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo wewe ambaye unapenda kushiriki ibada za asubuhi za kukabidhi wiki nzima kwa Bwana, saa 12 kamili tunaanza ibada mahali hapa, na tunaanza na maombi. Maombi yatakuwa ni nusu saa na neno dakika 25, afu tunamaliza na maombi ya mwisho. Kwa hiyo kesho tunaanza saa 12 kamili asubuhi. Kwa hiyo jitahidi saa 12 kasoro 10, 20 uwepo mahali hapa. Tutakuwa tunaabudu pamoja. Saa 12 kamili tunaanza maombi ya nusu saa. Kwa hiyo ukishindwa tutakuwa online, lakini kama hauna shughuli na kusababisha ushindwe kufika kanisani, ninakushauri asubuhi njoo mkabidhi Bwana wiki yako, alafu nenda ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mmenisikia? Mwambie mwenzako nipe nafasi. Sasa jamani, leo mmeniibia muda wangu dakika 40, sijaanza kuhubiri. Naombeni mnivumilie. Leo hata mdudu akikutambaa, muache akutambae, lakini nisikilize. Kitu cha leo, sema kitu kizito. Na naomba mapema niwaombeni, nitavuta kidogo. Mtanikubalia? Ili niweze kumaliza kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yetu. Funika macho yako. Baba, muda wako umefika. Wakati tuliousubiria umefika. Na tuko tayari kulisikia neno lako. Tufundishe kuwa mwalimu. Tuelewe, tusimamie katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea na Hunters of Grace, wawindaji wa neema. Na wiki iliyopita tuliangalia mwindaji mmoja ambaye ni nani? Maneno. Ngoja nikushauri kitu kizuri. Katika kanisa letu mchungaji ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchungaji ni nani? Mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kuandika ni lazima. Alafu kusoma ni nini? Kwa hiyo kama ulikimbia kusoma, umekutana na kusoma neno la Mungu. Kwa sababu ndio kitu Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unakuja kanisani uwe na daftari ama simu ama iPad, chochote cha kukuandiki, chochote cha kuandika.
Alafu fanyia kazi ninayokufundisha. Mimi nakwambia hautakuwa yule yule. Kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna upenyo kwenye kusikiliza mafundisho. Kwa hiyo wiki iliyopita tulijifunza kuhusu maneno kama mwindaji. Leo tabia zinazofuatilia. Wakati ninasoma kuhusu hizi tabia, nikawa naangalia kwanza tabia za mwindaji. Nikawa ninaenda kwenye documentary mbalimbali za wawindaji. Wawindaji ambao ni professional, wanaokuja kuwinda wanyama na vitu mbalimbali. Kuna mwindaji mmoja alitoka Marekani hivi karibuni, sijui wangapi tulisikiaga hiyo kesi, akaja kuwinda mamba wetu. Zikaibuka habari nyingi nyingi. Wangapi wanazifahamu kwa hizo habari? Na wangapi hawajawahi kuzisikia kabisa? Kuwa mwazi. Ukiwa busy na mambo mengine, pia kuwa na busy na mambo yako ya nchi. Kuna kitu gani kinaendelea katika nchi yetu? Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia usio umebezi upande mmoja. Kwa hiyo wakati nina research na kuangalia tabia za uwindaji, nikaja baada ya kusoma vitu vingi, kuna tabia nne wawindaji wanafanana nazo. Mwindaji yoyote hizi tabia anazo. Tabia ya kwanza, mwindaji yoyote lazima awe mvumilivu. Lazima awe mvumilivu. Mwindaji akienda polini hasemi kwamba leo nitampata swala, ama kama ameenda kuwinda simba aseme nitaenda leo, leo hii nitampata. Anaweza akampata leo, lakini kitu cha kwanza, uvumilivu lazima uwepo ndani yake, kwa sababu anaweza kakaa hata wiki nzima anawinda kitu ambacho hajakipata. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu, wewe sio mwindaji. Kwa hiyo hata mwindaji wa kiroho ana uwezo wa kukuvumilia hata miaka 20 anakuwinda. Hachoki. Ukienda shule za awali yupo na wewe, lakini kukuinda kwake hakukumaanishi amekukamata, ila atakuvumilia wakati sahihi ili shabaha yake isipotee. Mwindaji mzuri ni yule anayetumia silaha yake kidogo kupata mawindo mengi. Ukimwona mwindaji ametumia mishale 80 yote alafu kwa swala mmoja, huyo sio mwindaji. Mwindaji bora mshale wake mmoja anahakikisha amepata mnyama. Kwa hiyo ni bora apoteze muda mwingi, lakini ana uhakika nikirusha mshale lazima umpate. Kwa hiyo hata mwindaji wa kiroho ana uwezo wa kukuinda miaka mingi ili aweze kuja kukupata. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwindaji. Sifa ya pili, lazima awe jasiri. Mwindaji yoyote, kwa mfano nilikuwa nasoma jamaa, unaenda kuwinda mamba mwenye urefu ule na upana ule, ambaye ana zaidi ya miaka, alikuwa miaka mingapi? Hatujui. Mmoja basi agugu hapo haraka haraka. Unaibia. Ana miaka mingi katika mamba wazee walikuwepo Tanzania, yule mamba naye alikuwa mmoja wapo. Na mamba anaweza kuishi hata miaka 100. Uwezo wa mamba. Kwa hiyo alikuwa mkubwa. Lakini mamba unamtafuta kwenye hatari. Alipo mamba, maana yake kuna mamba wengine. Alipo simba, maana yake kuna simba wengine. Kwa hiyo usipokuwa jasiri, huwezi kuwa mwindaji. Kwa hiyo adui naye anajua mazingira yote hatari wakati anakuinda. Anajua utaenda kwenye maombi, utakuja kwenye deliverance Ijumaa. Anajua hatari zote kwamba pepo ndani yake inaweza likalipuka, anajua, lakini haachi. Anachokitaka akukamate.
Pointi ya tatu ya mwindaji, ana maelekezo yako, ana details zako. Ukienda kuwinda simba ni lazima ujue tabia za simba, ujue simba anakaa katika nyika gani. Si mnajua simba anakaa katika nyika eh? Tena nimeongea hivi, mwezi wa 6 tutakuwa na trip seminar ya mbugani. Kwa hiyo tutakuwa na siku tatu. Siku ya kwanza tunasafiri, siku ya pili ni seminar, siku nzima na kupumzika, siku ya tatu tunaenda mbugani. Kwa hiyo nimetangaza, itakiwa nilete official, lakini sasa kwa sababu niko hapa nimelisema, basi ngoja nilitoe tu. Kwa hiyo jiandae mwezi wa 6, na tena kile kipindi watoto wamefunga shule, ukiweza kusafiri na watoto wako ni nzuri, kwa sababu wengine mpaka wanakufa hawamjui simba ni nani, hawajui Tanzania kuna vivutio. Jamani, tutaenda kuhubiri lakini pia tukashangae kidogo. Kwa hiyo anza kusevu, tukifika mwezi wa 6 tutaleta kabla mwezi wa pili nadhani gharama zitatoka, utaandikisha jina, utaweka mapema, utaomba ruhusa kazini. Na baadhi ya watu wamesema tusiende Jumatatu, twende kuanzia Alhamisi, Ijumaa, turudi Jumamosi. Kuomba Alhamisi na Ijumaa kazini ni rahisi eh? Alafu Jumamosi turudi, Jumapili tuko ibadani. Si ni nzuri jamani? Hata ukamwangalie tembo yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu ni detail za yule anayewindwa. Kuna mazingira baadhi ya wanyama wanakaa na kuna mazingira baadhi ya wanyama hawakai. Kwa hiyo usipokuwa na maelekezo sahihi ya mnyama unayemuinda, ni rahisi sana ukapoteza muda mwingi kumbe kwenye kitu ambacho huna maelekezo nacho. Kwa hiyo mwindaji yoyote hata wa kiroho ana faili lako lote analolijua. Yaani mwindaji wa kiroho anajua ulizaliwa tarehe ngapi, anajua weakness kwenye familia yenu ni nini, hata we hujui. Anajua udhaifu wako upo kwenye nini. Anajua tu ukitaka kumkamata huyu jamaa, pitisha mtu anayevuta sigara, lazima kiu ya sigara inuke. Ukitaka kumwangusha yule kaka, mpitishie tu dada mrembo mweupe mrefu. Yaani kwisha habari yake. Ana details zote za kwako wakati anakuinda. Kwa hiyo anajua tu akitaka kukukamata, mtego auweke wapi, majira gani unakuwaga na hasira, majira gani unalia, neno gani ukiambiwa uchungu unajaa. Anakujua A to Z. Ana maelekezo yako mwindaji. Kitu cha mwisho, haogopi kuua. Ukimwona mwindaji, kuna wale wadada mende tu nyumbani akitokea anachukuaga mto. Hivi kweli mto wa kuua mende? Wakati hata mguu tu unafanya nini? Sasa panya ndo akipita anakaa kabisa juu ya friji. Hataki panya mpate. Wewe sio mwindaji, huwezi kuwa mwindaji. Mwindaji hana hofu ya nini? Ya kuua. Kwa sababu ni lazima auwe. Hivyo hivyo mwindaji wa kiroho hana hofu ya kukuataki wewe. Unapokuwa umeshakaa kwenye target yake kukuua, haogopi. Anaua uchumi wako, anaua mahusiano yako, anaua kazi yako, anaua biashara yako, anaua afya yako. Kuua kwake sio kitu ambacho anakiogopa, kwa sababu ni sifa ya mwindaji yoyote. Tumeelewana? Sijaanza somo, hii ni introduction. Tuna sifa ngapi za mwindaji? Ya kwanza upande huu, ya kwanza, ya pili upande huu, ya tatu upande huu. Ana kule nyuma naona hakuna kitu.
Kuanzia kukata hapa kwenda nyuma. Sifa ya mwindaji ni nini? Na sifa ya mwisho wote? Haogopi. Hizo ni sifa ngapi za mwindaji wa kiroho yoyote? Ana hizo sifa nne. Sasa tunaingia kwenye somo. Nisomee Mwanzo 38 mstari wa 12 mpaka 16. Moshe Mike.
Mwanzo 38 kuanzia 12. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wa wakatao manyoya kondoo huko Timna, yeye na wenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni habari ya mtu mmoja anaitwa Yuda. Na Yuda ni miongoni mwa watoto 12 wa nani? Wa mzee Yakobo. Katika kabila mojawapo la wana wa Israeli kuna watu wanaitwa nani? Yuda. Na ndio kabila nadhani pekee limebakia mpaka sasa. Waisraeli wanaitwa nani? Wa Jews. Si ndio eh? Jews ni Yuda. Sasa leo tuangalie mwindaji alivyokuwa na mwinda Yuda. Na kwa nini Yuda sio mwingine? Biblia inasema huyu Yuda, ukisoma habari zake, alikuwa ana mke wake anaitwa Shua. Na Shua alipataga watoto wawili pamoja na Yuda. Mtoto wa kwanza wa Yuda anaitwa nani? Eli. E-R-I. Eri. Alikuwa ni mtoto mkubwa wa mzee Yuda. Na mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Onani. Sema Onani. Naamini haya majina huwezi kuyasahau. Eri na Onani. Wakati amemzaa Eli, Eli ni mtoto wa Yuda. Eli akaoa binti anaitwa Tamari. Sema Tamari. Lakini Biblia inasema Eli alikuwa mbaya machoni pa nani? Pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamuua Eri. Alipomuua Eri, mzee Yuda akamwambia Tamari, akamwambia Onani, ingia kwa mke wa kaka yako ukazae naye, ili kaka yako ajipatie uzao. Zamani ilikuwa inakubalika. Kwa hiyo huyu mtoto anaitwa nani? Onani, alipoingia kuna kosa akalifanya. Mshai kusoma hiyo sehemu? Nihitaji au nisihitaji?
Nitaje? Watu wanasema taja, anaangalia chini. Wengine taja. Ninaamini hamna mtoto, si ndio? Badala ya mbegu za kupata mtoto ziingie kwa Tamari, yeye akazipeleka wapi? Nje. Ndivyo Biblia inasema. Mungu kile kitendo kikafanya nini? Kikamchukiza, akamuua nani? Onani. Na yeye akauliwa, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hakufuata taratibu walizojiwekea, kwamba unatakiwa ulete uzao kupitia tumbo la Tamari. Kwa hiyo kwa kitendo hiko Mungu alichukia sana. Kwa hiyo Onani anauliwa sio kwamba ni mbaya kama kakake Eri, ila alivunja taratibu za kimungu kwa Tamari. Ndio maana nasema kipindi hiki tunatembea katika kipindi cha neema sana. Mara ngapi umetenda makosa kama ya Onani, Mungu akuui wewe? Kwani mimi Biblia? Mnaogopa hata kuniangalia usoni? Okay, basi sio kama ya Onani. Mara ngapi umemuuzi Mungu zaidi ya Onani? Umekufa. Ndio maana nasema kipindi cha neema kikipita kwenye maisha yetu, dunia sasa hivi hakuna mwanadamu atakayeishi. Unajua tunamchukiza Mungu kuliko hawa jamaa eh? Yaani matendo tunayoyatenda sasa hivi wanadamu ni mabaya kuliko waliokuwa wanatenda wao. Yaani dhambi za sasa hivi ni mbaya kuliko dhambi zao. Lakini mimi nakwambia ni kwa sababu ya neema. Neema inatushikilia. Sasa akabakia mdogo wao wa mwisho anaitwa Shela. Kwa hiyo mzee Yuda watoto wake wawili wa kwanza wamekufa. Amekufa Eri, amekufa na nani? Na Onani. Lakini Tamari ambaye ndiyo sababu ya hawa wawili kufa hajafa. Kwa sababu Tamari asingekuwepo, inawezekana Eri asingekufa, si ndio? Tamari asingekuwepo, inawezekana Onani asingekufa. Kuna mdogo wao wa mwisho anaitwa Shela. Sema Shela. Ndiye aliyebakia kwenye watoto watatu wa mzee Yuda. Na Yuda akamwambia Tamari, rudi kwenu, tumsubirie Shela akue. Akikuwa Shela, Shela atakuja kufanya nini? Kukuoa. Nataka ufuatilie kwa makini sana. Kwa hiyo agreement ya mzee Yuda na Tamari mkwewe ni kwamba Tamari, rudi kwenu, kaa miaka mingi. Biblia imesema alikaa miaka mingi kwa sababu Shela alikuwa mdogo. Kwa hiyo kama alikuwa na miaka 13, asubiriwe Shela afike labda miaka 20 na kitu au 30, ndipo Shela aje kuzaa na Tamari. Kuna principles zingine nikiziangalia labda zinajirudia sasa hivi. Vijana wengi kutembea na wamama watu wazima. Inawezekana tunawalaumu, lakini hii ngoma ilikuwepo kuanzia. Kweli Shela akatembea na Tamari, mke wa kakake mkubwa wa kwanza, anatakiwa amlete nini? Uzao. Sasa sio kila kitu ambacho kiko kwenye Biblia na wewe unakuja kukiapply wewe. Angalia mazingira ambayo Biblia ilikuwa inaelezea. Context. Usilichukue tu neno kama lilivyo. Lilikuwa kwa mazingira haya ni sawa. Sisemi hata sasa hivi kuzidiwa umri ni mbaya, lakini hebu angalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, tumepata kihistoria kidogo eh? Tunapomzungumzia mzee Yuda unaweza ukamjua ni nani na Tamari ni nani na Shela ni nani. Yaani leo sina haraka. Na leo tulia. Kunywa yaingie kama maji ndani yako. Ukishindwa kujua yote basi mshike tu Onani. Yaani ukienda nyumbani kwamba umefundishwa nini, sema nimemjua nani?
Onani. Biblia inasema katika mstari wa 12, siku nyingi zikapita. Yaani Biblia imeshindwa kuelezea hii ilikuwa miaka mingapi tangu kina Onani wamefariki. Ilishindwa kujua. Lakini kinachojua ni kwamba ilipita miaka mingi sana. Alafu akafa binti Shua mkewe Yuda. Kwa hiyo Yuda kwenye familia yake amebaki yeye na mtoto wake Shela tu. Mama ameondoka, watoto wake wakubwa wameondoka. Unaweza ukajua uchungu ambao mzee Yuda alikuwa nao, desperate ambayo mzee Yuda alikuwa nayo. Mimi nawaambieni, msiba usikie kwa jirani. Msiba usikupate wewe. Unajua mimi sijawahi kufiwaga na mtu wangu wa karibu kwenye maisha yangu, nilikuwa sijawahi. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa sana watu wanavolia na nini, yani nilikuwa nikienda na bembeleza na wafariji marafiki zangu. Kuna siku kwa mara ya kwanza wakati tunakuja kufanya huduma mwaka 2014 tunakuja Dodoma. Tulikuwa tunakutanisha vyuo vikuu. Hii huduma mwaka 2014 sitasahau. Niliondokewa na mdogo wangu tukiwa mimi naendesha gari, pembeni amekaa Daddy Bella, nyuma amekaa yule Mote pamoja na dada mwingine anaitwa Beatrice. Rafiki yetu yuko Nairobi sasa hivi. Tulikuwa wanne tunakuja kuandaa maandalizi ya huduma Dodoma mwaka 2014. 2014 ulikuwa wapi wewe? Kuna wengine hata neema ya wokovu haipo eh? Tulikuwa tunakuja kuweka mbegu kwa hela zetu, tulikuwa tunakuja kuweka mbegu Dodoma. Muda mwingine nilikuwa nikifikiria nasema kumbe ilikuwa ni sababu hata mimi Mungu kuniletaga Dodoma mapema. Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza mazingira na mimi nije kukaa kuwa mchungaji katika hili kanisa. Nikiwa Morogoro naendesha gari, Daddy Bella amekaa pembeni. Baba akanipigia simu. Aliponipigia simu nikataka kupokea. Daddy Bella akanichukulia ile simu, akasema, "Je, huwezi kuwa unaongea na simu huku unafanya nini? Unaendesha." Na tulikuwa tunapenda kusafiri usiku. Nikaona ile simu inapigwa sana ya baba. Tukafika hii roundabout ya Shabibu. Ile simu ilipigwa nyingi sana, nikapokea. Ile napokea, babangu ni Mkuria. Hata hajaweza kulemba lemba. Mdogo wako amefariki, rudi haraka sana. Ujue nili lose control Nika faint. Yani sikujua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo Daddy Bella akachukua gari, yani usukani titi titi, akasimamisha haraka, akamtoa mguu nini, ndo akaanza kuongea na baba. Akamwambia mdogo wake amefariki. Ndipo nilipoanza kujua uchungu wa kufiwa na mtu wako wa karibu. Kwa hiyo tulifika kwa kuna dada yetu mmoja anaitwa Nora, tukafikia kwake. Tulichokifanya tu tukafika ni kuoga na kugeuza. Tulifika saa 6 sio saa 7 usiku, tunageuza tukarudi Dar es Salaam. Kuanzia hapo nachokikumbuka sikuweza kuongeaga. Hapa kuna kitu kilibana. Kulia na tamani lakini machozi hayatoki. Kuna kitu limebana zito hapa. Ndipo nilipojua sikia msiba kwa mwingine. Ukimwona kwenye msiba mtu analia, mfariji. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yuda amefiwa na watu wangapi? Watatu kwenye familia yake. Unaweza ukaona kitu ambacho kimejaa kwenye moyo wake, uchungu ambao umejaa kwenye moyo wake. Alafu Biblia inasema hivi, Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao manyoya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Maana yake ilifika kipindi marafiki zake wa karibu wakambadilishia location mzee Yuda, kwamba Yuda, mazingira haya inawezekana kila ukiangalia kuna kitu kinakuja kwako. Twende Timna kwa ndugu zetu ukapate pate raha kidogo. Alafu kwa kuna besti yake anaitwa nani? Hira Mwadulami. Yaani huyu Hira Mwadulami anatokea kwenye Biblia, sio kwamba Ni nabii au mtoto wa Yakobo? Ni best wa nani? Wa Yuda. Yaani kuna watu wanajua kutembea neema za watu. Jamaa anaandikwa ni kwa sababu tu ni best wa nani? Wa Yuda. Nani ambaye ni rafiki yako kwa machozi, kwa furaha, kwa kicheko, kwa huzuni, atakuwa pamoja na wewe? Ukiweza kumpata mtu wa namna hiyo kwenye maisha yako, mlinde sana mtu wa namna hiyo. Uje kuna muda unatafutaga neno la faraja kwa watu, hulipati kwa mtu yoyote, utalipata kwa mtu wako wa karibu. Na kuna muda mwingine mtu wako wa karibu haogopi kukuambia ukweli unaoendelea kwenye maisha yako. Ukikosea atakwambia penzila, hapa umekosea. Usipokuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kukuonya, ana uwezo wa kufurahi na wewe, ana uwezo wa kucheka na wewe, ana uwezo wa kulia na wewe, huyo sio rafiki. Ukiona una mtu ambaye anakusifia kila siku, yaani hata ukimpiga mkeo ukienda kwake anasema sisi ndo wanaume lazima tuwapige, huyo sio rafiki, mkimbie. Hao ndo tunaitwa nani wale? Chawa. Tofautisha rafiki, chawa hataki bosi awe na huzuni. Ndio sifa nani? Yaani bosi anatakiwa awe na furaha muda wote. Alafu bosi anatakiwa kusifiwa muda. Bosi hataki kuambiwa maneno ambayo ni ya ukweli. Ila rafiki, Yesu anasema hivi, siwaiti tena watumwa bali rafiki. Sasa Yesu anapotuita rafiki, maana kuna muda wa kuturudi, anaturudi kama watoto. Kuna muda wa kutusaidia, anatusaidia kama marafiki. Huyo ndio rafiki. Rafiki hakusifii tu. Rafiki kuna muda mwingine atakwambia ukweli, kuna muda mwingine atakuonya, ukasirike ulie, lakini atakwambia ukweli kwa sababu anajua asipokusaidia kuna sehemu hautafika. Ukiona rafiki yako hana hizi sifa, huyo sio rafiki. Huyo ni nani? Biblia inaendelea, nifuatie kwa makini. Anasema huyo Tamari, hey, imemwelezea Yuda, Biblia imeelezea jinsi ana uchungu, imeelezea alivyofarijiwa, alafu imeelezewa anavyoenda Timna, lakini anaenda na besti yake anaitwa nani? Hira Mwaduru. Hello. Kama unaniona punga hivi mkono. Na kama jirani yako apungi mkono, hebu mshtue. Asiwe amelala akawa ni mwadulami tuko naye humu ndani. Angalia, Biblia inahama, inamleta nani? Tamari. Inasema huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Tamari amesikia habari za mzee Yuda. Maana yake Tamari siku zote anamvizia mzee Yuda bila mzee Yuda kujua kuna mtu anamvizia usiku na mchana. Tamari anajua sasa hivi mzee Yuda ameamka. Tamari anajua sasa hivi mzee Yuda anakula. Tamari anajua mzee Yuda sasa hivi amechoka, amelala. Tamari anajua ratiba za mzee Yuda zote, na mzee Yuda hana habari kwamba Tamari ana taarifa zake. Nilikwambia mwindaji katika sifa nne, moja hapo nini? Kupata taarifa, details, maelekezo. Huyo ndo mwindaji. Tamari hakuolewa na mtu mwingine. Alisubiria. Sifa mojawapo ya mwindaji nini? Uvumilivu. Alimvizia akasema, acha watoto wake wafe, lakini nina kitu ninakivizia kwao, sitoki katika hii familia mpaka nimekipata. Tamari sio kwamba hana uwezo wa kushika ujauzito, Ana uwezo wa kushika ujauzito, lakini alikataa kushika ujauzito kwa mtu mwingine yote. Ni katika huo ukoo tu wa Yuda. Tamari amesikia watoto wawili wamefariki. Alitakiwa angeenda kuolewa na mtu mwingine, lakini akasema misheni yangu sio kwenda kuzaa na kila mtu. Misheni yangu lazima nizae na hii familia. Wawindaji katika familia yako au katika maisha yako, ana uwezo wa kumuona mtu mwingine kabisa, anaweza akamkamata akamharibu, lakini hamfuati, atakutarget wewe tu. Mwindaji yoyote lazima awe na target. Ushawahi kumuonaga is that cheetah? Eh? Kuna cheetah na tiger, eh? Sijui tofauti yao nini, lakini wote mimi nataga chui tu. Akiwa anawinda katika kundi kubwa la nyumbu, kuna nyumbu mmoja. He. Yaani huyo hata wengine wangempitia mbele, hawaangalii hawa. Ana target yule nyumbu mmoja. Akimkosa huyo basi. Tamari hakuwa na macho ya kwenda kuangalia familia zingine. Alikuwa anamwangalia mzee Yuda. Kwenye watoto wa Yuda lazima mmoja azae naye. Kabla ya kuwinda au kabla ya kurusha silaha yake, alichokuwa anakitafuta Tamari, taarifa za Yuda. Yuda anafanya nini sasa hivi? Yuda anakwenda kwa nani? Yuda anakutana na nani? Weakness ya Yuda ni nini? Udhaifu wa Yuda uko wapi? Nikitaka kumwingia huyu mzee, lazima nijue udhaifu wake uko wapi. Nguvu yake iko wapi? Imejifichia wapi? Ili isije ikanidhuru. Ndivyo ambavyo adui anajua udhaifu wako wote, na anajua nguvu yako iko kwenye maombi. Anajua kabisa nguvu yako ipo kwa shoga yako, na anajua udhaifu wako akitaka kukukamata ni nini. Kwa sababu gani? Amekusoma tangu unazaliwa, kabla hujazaliwa, ana faili lako la familia yenu wote. Tamari, Biblia anasema hivi, basi akavua nguo za ujane wake. Sikiza, Tamari kuna mavazi yalikuwa yanamtambulisha yeye ni nani. Ingawa ni mzuri, lakini kuna vazi la ujane amelivaa. Ujue inawezekana una fedha, lakini kuna vazi kwenu umevishwa la ufukara. Hata uwe na fedha kiasi gani, hauonekani kama una fedha. Sijui kama tunaelewana. Alafu kuna vazi la utajiri anaweza akavishwa mtu ambaye ni fukara. Akisimama mwenye fedha na maskini, maskini ataonekana ana fedha, alafu tajiri ndio ataonekana. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vazi umevishwa. Kuna dada mmoja nilikuwa naomba naye, anasema, baba, kila mwanaume anayenifuata ni ambaye ana mke ama mke wake alifariki, ndio wanaonifuata. Nikamwambia, ulivyokuwa unaongea nao wanasemaje? Wanasema wakiniangalia wananiona mimi kama nina watoto watatu hivi. Kwa hiyo hawataki mabinti, wanataka mtu ambaye hawata nini. Nikamwambia, kwani una watoto wangapi? Akasema, baba, sina hata mmoja. Nikasema mashaka, akasema alitokeaga mmoja tu na mwenyewe alipoteaga, ila wote kuanzia mwaka fulani wanaonifuata ni watu wazima, na mimi sitaki watu wazima. Nikamwambia katika ulimwengu wa roho kuna vazi umevishwa. Vijana hawakuoni kama wewe ni kijana, wanakuona mtu wa nini? Mtu mzima. Ukiveshwa vazi katika ulimwengu wa roho, hata ungepaka manjano, liwa, Ukapaka nini mengine? Madikolete sudi manuni. Mna majina yenu. Ndugu yangu, swala sio katika muonekano. Swala rohoni kuna vazi umevishwa. Mimi nakwambia tukilibadilisha vazi la rohoni, paka Vaseline, unang'aa hivi, jua linasubiri. Kama mimi kuna sehemu najichanganyaga. Kwanzaga mimi niko form 2, naambia nyinyi watoto kama mkoni na adabu basi. Kumbe katika ulimwengu wa roho vazi langu bado la nini? La kijana. Lakini sio kijana. Mimi nikisimama na mtu ambaye ni umri wangu, ni mzee kuliko mimi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kalibadilishe vazi lako katika ulimwengu wa roho. Usiveshwe vazi ambalo halina uhalisia wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, akavua nguo zake za nini? Za ujane wake. Hivi mnajua mavazi ya wajane? Hapo kwa wananyoaga upala eh? Sasa angalia, akajivika utaji, akachukua wigi, akaficha upala wake. Acha kabisa. Akachukua American nini inaitwa? Au Brazilian hair, akajivika. Akachukua aliwa yake akajipaka. Akachukua manjano yake akasindika. Akachukua poda akaweka. Akachukua korombwezo zote, akarudi kuwa nani? Binti. Kumbuka ameshazika wawili. Nilikwambia mwindaji ana taarifa zako, alafu anajua udhaifu. Sikiza, kwani angeenda amevaa mavazi ya ujane, Yuda asingelala naye? Jibu ni ndio. Yuda asingefanya nini? Kwa sababu Yuda anapenda watu warembo, anapenda watu wanaovaa nini? Wigi. Anapenda mabinti wanaonukia vizuri. Yaani anachokifanya Tamari ni ana faili la Yuda kujua Yuda anataka nini ili niweze kufanya nini? Kumnasa. Wanaume wanaweza wakanielewa. Mwanaume anaweza kukaa naye siku moja tu, au akiwa anakuvizia wewe, akija siku anajitambulisha, jina lako nani? Ni muongo. Analijua jina lako, anajua unaishi wapi, anajua unapenda kula nini, anajua unapenda kwenda wapi. Hakuna mwanaume anayemfuata binti bila kuwa na taarifa zake kwanza. Akija pale anakuzuga, unaitwa nani vile? Kumbe nyuma anajua kila kitu chako, na anajua ili akunase apite wapi. Anajua huyu nikimnunulia chips mayai, huyu sio chips mayai, huyu akumpeleka Kempinski, ndipo atakapokuwa wow. Huyu sio wa kumpandisha bodaboda, bodaboda sio statasi yake. Huyu ni wa kumpandisha katika range. Umeelewa? Alafu ana detail ya mwingine, anasema huyu sio wa range, huyu ni wa bodaboda, huyu ni wa chipsi vumbi. Muindaji anajua strength yako, anajua weakness yako. Tamari, sikiza nikwambie, nifuatilie leo utanijua. Anavua vazi ambalo anajua nikienda nalo kwa mzee Yuda, Yuda hawezi kunipa ninachokitaka. Kwa hiyo aliingia gharama, akatafuta vitu ambavyo ndiyo sifa ya mzee Yuda.
Mzee Yuda aina hii ya wasichana akikutana nayo, Yuda lazima neno litatoka wapi? Mdomoni mwake. Mimi nawaambia baba na nyie vijana, mdada akiamua kukuinda, hey, hutaamini. Atakutengenezea mazingira yote. Wewe unasema nimekutana na mdada kanisani. Sio kanisani. Mwenzako alishajua unapendaga kuja kwenda wapi? Reality. Na yeye anakuja reality. Anajuaga unapenda kukaa kwenye ile engo. Na yeye akija hakai mbali, anajisogeza engo ya pili pale. Anahakikisha anaanza hayo kwenda kutoa sadaka, umuone akipita. Akiwa anarudi wewe unamuona. Ndio akae. Haji kanisani kiolela olela. Anajiposition nafasi. Ukikata hivi jicho lazima ufanye nini? Mke wangu lazima ujae. Mwindaji yoyote anajua taarifa zako zote. Na mkaka naye anajua unapendaga aina fulani ya perfume, ataitafuta perfume. Alafu atajipitisha tu kwako. Akipita ukigeuka sema, wewe kaka kuna perfume ameipulizia, anajua mimi naipendaga hii perfume. My friend, ana taarifa zako. Leo utanielewa. Usipoelewa leo, njoo nidai sadaka. Tuendelee, si ndio? Biblia inasema hivi, akajifunika uso, akaweka macho tu yaonekane, ili mzee Yuda asiweze kumtambua huyu ni Tamari. Adui akija kwako haji waziwazi na mapembe, hujifunika kupitia marafiki zako. Adui akija kwako anataka kupiga, hujifunika kwenye kazi yako. Adui akitaka kuja kwako hujifunika kwenye magonjwa. Kwa sababu akija akakwambia mimi ndo ninayekupa kansa, utamjua kabisa huyu ni nani? Huyu ni adui. Na huyu sio adui. Adui kazi yake ni kuja kufanya uharibifu na aondoke bila we kujua kwamba ni adui. Adui ana uwezo wa kusababisha kama ulikuwa na magari yakaharibika, na ukifuatilia wanasema hivi, power reki sijui, steering reki sijui imeharibika. Mafundi wanatupigaga, wana lugha zao. Wanakuambia engine box sijui kitu gani. Wanasema bwana fundi basi bei gani? Adui ana uwezo wa kujificha ili utambulisho wake usiweze ukautambua mapema. Tamari akajifunika uso kwa sababu alikuwa anajua mbali na hizi makeup kuna sura mzee Yuda ya Tamari anaijua. Kwa hiyo cha kufanya nisiende na utambulisho wangu ambao anaufahamu, niende na utambulisho ambao mzee Yuda hawezi kuufahamu. Ndio maana kuna watu mnaotaga ndoto. Unamwona mtu fulani ndotoni amekuja afu anafanya uharibifu kwako, usiende kumchukia yule mtu. Kwa sababu adui amevaa nini? Sura yake kuleta uharibifu ili wewe ugombane na huyo rafiki yako, bado adui aendelee kufanya nini? Uharibifu. Siku watu mnaotaga mnalala na baba zenu wazazi, si ndio? Majini mahaba. Usimuone jini mahaba, umuone nani? Baba. Kwa hiyo ulete ugomvi kwamba baba ni mchawi, ananitokea usiku ananikaba. Maskini babako yuko anaendelea shughuli zake kawaida. Adui anaweza akavaa, unaniona mimi Pastor Godfrey? Anaweza akavaa adui sura yangu, akaja na viboko usiku, akakutandika na anakuambia nani kakutuma uje kanisani. Ukienda kwa marafiki zako wasiokuwa na upeo wa ulimwengu wa roho, ukamhadisia sema kimbia hilo nini? Huyo mchungaji ni mchawi. Kumbe adui amejifunika kwa sura ya nani? Ya Pastor Godfrey. Wanangu, ndio maana nasema lazima tuelekezane, tufundishane neno la nani? La Mungu. Yeyote unayemuona kwenye ndoto sio mtu halisia huyo. Ni adui amevaa nini?
Sura yake amejificha kwenye sura ya Tamari. Biblia inaendelea inasema hivi, akakaa mlangoni pa nani? Pa Enaimu. Ngoja nikwambie, nani alimwambia Tamari kwamba mzee Yuda atapita katika hii njia? Alijuaje? Na alijuaje masaa haya lazima mzee Yuda atapita? Manake Tamari anafahamu kila step moja ya mzee Yuda, Tamari anaijua. Mimi nawaambieni, Mungu akikufungua macho ya kiroho ukaona jinsi adui anavyokufuatilia, mimi nakwambia hautakaa kuacha kumwabudu Mungu. Adui hutufuatilia kila hatua ya maisha yetu. Kuna pepo ziko assigned, zimepelekewa maelekezo kukufuatilia wewe na kupeleka taarifa zako kwa mkuu wao wa anga, kila unachokifanya. Ashukuriwe Mungu, ni malaika zake na neema yake inakulinda usiangukie kwenye mtego wa adui. Mimi nawaambia, bila ulinzi wa Mungu hakuna mwanadamu anaweza kusurvive hata dakika moja. Tamari akasema, nitamvizia huyu mzee kwenye mlango, kwa sababu huyu mzee ana tabia ya kupitaga pale mlangoni, na akipita pale mlangoni mzee Yuda ana tabia ya kutoatoa nini? Macho. Leo hii jicho lake kuna sehemu litaangukia. Tamari alipojiremba hakwenda sehemu nyingine, akakaa katika mlango wa kuingia mjini. Katika huo mlango kuna kitu mzee Yuda akipita anaenda kukifanya. Kuna faida iko kule, kuna kufarijiwa kuko kule. Huku ametoka na machungu mzee Yuda, ametoka na besti yake Hira, wametoka wana huzuni huku Yuda walipotoka, lakini kule Timna kuna furaha, lakini mlangoni kuna mtego mzee Yuda amewekewa. Adui kuna mahali anakuwinda uangukie. Yaani kuna sehemu moja adui anajua hapa lazima akupate. Sio kila sehemu adui anakuwindia uanguke. Kuna mlango wako mmoja adui anajua kabisa hapa lazima udondokee. Ana mlango wa biashara, anajua atakuletea wazo hilo la biashara. Huo ni mlango wa kukukamata na kukuangusha hapo chini. Ana mlango wako wa afya, anajua kabisa umekaa miaka 30, lakini kuna mlango huu wa afya, ugonjwa fulani lazima ukukamate hapa mlangoni. Tamari kujilemba kwake pote, kujipodoa kwake pote, akakae tu mlangoni. Mungu anamwambia Kaini hivi, kuna dhambi iko katika mlango ya kubidi ufanye nini? Uishinde. Hiyo dhambi haijatafuta sehemu nyingine, kwenye mlango wako ambapo ukiweza kuvuka salama utakuwa unaniabudu mimi Mungu katika roho na kweli. Lakini ukishindwa kuvuka huo mlango, kuna anguko lako kubwa Kaini linaenda kutokea, lakini haiko sehemu nyingine, iko katika mlango wako. Be careful na huo mlango. Ukiweza kupita, kuna mafanikio makubwa sana unaenda kuyapata. Ila usipoweza kupita salama, sio kwamba hutaingia, utaingia, lakini kuna vitu utaingia navyo. Mzee Yuda alipofika Enaimu katika ule mlango, badala apite akaanza kutoa macho. Alipokuwa anatoa macho, akamwona nani? Akamwona Tamari. Anasema karibu na njia kwendea Timna, maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa naye mkewe. Yuda alipomuona alimdhania kuwa ni nani? Ni kahaba. Fuatilia Biblia yako mstari wa 15.
Kwa hiyo mama wa watu mjane amejikalia hapa, hana story. Yuda anapita, badala apite na shughuli zake, akaanza kuuangalia mlango. Kuna vitu hata kama ni vizuri sio vya kuvitazama. Kuna vitu hata kama vina faida kwa wengine, wewe usiviguse. Kuna vitu, kuna biashara hata kama ni nzuri kiasi gani, hauruhusi kuingia na kuifanya hiyo biashara, kwa sababu kwako ni mtego. Tamari angelala na mtu mwingine kusingekuwa na matatizo, ila Tamari akilala na Yuda, kwa Yuda ni mtego tayari. Ndio maana sio kila mtu ukisikia analima nawe unataka kwenda kulima, kwa sababu umeambiwa kuna faida kwenye kilimo. Kwake ni sawa, ila kwako ni mtego adui anakutafutia. Ndio maana sio kila combination ya wewe kwenda kusoma, kwa sababu umesikia kuna ajira nyingi sana sasa hivi duniani, unaweza ukaenda ndio anguko lako la elimu. Kwa wengine kuchukua makahaba haikuwa shida, lakini kwa mzee Yuda kumchukua kahaba kwake kuna kitu kinaingia. Biblia inasema hivi, Tamari alifanya hivi kwa sababu alimsubiria Shela, hakufanya nini? Hakuweza. Kwa hiyo Tamari kinachomsukuma ana kisasi ndani yake na familia nani? Ya Yuda, kwa sababu wamemwacha awe mzee alafu wameshindwa kumpa Shela kama walivyoahidiana. Kuna mtu usipomtendea kitu kizuri sasa hivi, kisasi akiondoka kwenye familia yenu. Imagine Tamari anapata ujasiri wa kulala na mkwewe. Ha! Hivi ushawahi kufikiria? Du, najaribu kumwaza mke wangu. Haingia, inakataa. Yaani haikubali hata kidogo. Lakini Tamari anapata ujasiri, anasema hivi, umeninyima mtoto wako wa mwisho, sasa baba, huu mzigo uko juu yako. Kuna watu wana guts dunia hii kufanya uharibifu, hawaoni haya. Tamari anaangalia hapa, Tamari haangalii kule mwisho. Tamari anaangalia uzao, lakini Tamari haangalii nini kinaingia katika uzao. Tamari anaangalia kujiridhisha kwa mwili, lakini haangalii matokeo yatakayopelekea baada ya kulala na mzee Yuda. Chochote unachokifanya usikifanye kwa kuangalia matokeo ya sasa. Kifanye kwa kuangalia athari za vizazi na vizazi mbele yako. Angalia mlango unaofungua katika ulimwengu wa roho baada ya kufanya unachotaka kukifanya sasa hivi. Ujue ni rahisi sana ukawa unalala na dada huyu, umetoka umelala na mume yule, mtu mwanaume yule, umelala na mwanaume yule, umelala na mwanamke yule. Wewe unaufurahisha mwili, lakini light ungejua katika ulimwengu wa roho milango unayofungua na madhara unayoyaleta sio kwako, kwa vizazi vyako. Ninakwambia kitu cha dakika 10-20 ungekiacha kukifanya. Nitakuonyesha madhara. Wakati Tamari anaangalia kulipa kisasi kwa mzee Yuda. Kwa sababu gani? Si angemtafuta Shela, si ndio? Si angejilemba hivi afu akamtafuta Shela. Kwa nini anamtafuta baba? Maana kuna kitu amedhamiria cha kumuumiza mzee Yuda. Uchungu ambao uko kwake auhamishie pia kwa nani? Kwa mzee Yuda. Na alivyokuwa mjanja, angalia, alitafuta kipindi ambacho anajua kabisa kipindi hiki nikikutana na Yuda lazima mtoto aingie. Hakutafuta majira ambayo hapati mtoto. Alitafuta muda ambao anajua kabisa kwa mazingira niliyomtengenezea mzee Yuda lazima aanguke. Na akianguka lazima watoto watengenezeke. Mimi naambia kuna watu wanapata aibu kwa sababu walitenda kosa moja siku moja.
Yuda kulala na Tamari siku moja, tayari mimba imefanya nini? Imepatikana. Aibu imeingia kwa Yuda kwa sababu tu ya kitendo cha dakika chache. Alafu Biblia inasema hivi, Yuda alipomuona alimdhania kuwa ni kahaba. Swali la kujiuliza, Tamari ni kahaba? Tamari hajawahi kuwa kahaba, si ndio? Yuda nani alimwambia huyu ni kahaba? Kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya eneo, si ndio? Kwa sababu ya mazingira. Yakajua kabisa mazingira haya wanakaa nani? Makahaba. Kwa hiyo inawezekana kabisa Yuda, inawezekana kabisa Tamari sio kahaba, lakini ndani ya mawazo ya nani? Ya mzee Yuda, hamuoni kama mkwewe, anamuona kama nani? Kama kahaba. Naomba unifuatilie kwa makini katika hii point. Yesu anasema hivi, amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanya nini? Ameshazini naye. Kumbe uzinzi haupo katika kitendo. Uzinzi upo katika mawazo yako. Kwa maana nyingine, watu wengi tunazini na mbinguni wanaandika kuzini, lakini kitendo hujakifanya. Sio kama naeleweka. Mzee Yuda kabla hajakutana na Tamari, ndani yake alishamuona Tamari ni nani? Ni kahaba. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, watoto wanaozaliwa na Tamari, Peresi na nani? Na Zera, Zera, hawataiandikwa wamezaliwa na Tamari, wataandikwa wamezaliwa na kahaba. Sio kama unanielewa. Biblia inasema Yuda alipomuona alidhania ni kahaba, lakini kiuhalisia Tamari sio kahaba. Ila kuna mtu kwa sababu ya muonekano wake amembadilisha jina, amembadilishia nafasi, amembadilishia kila kitu, kumweka kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Maana yake pia ndivyo hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho watu wanavyotubadilishia nafasi zetu kwa sababu wanachokiwaza ndicho ambacho wanakiweka ulimwengu wa roho. Sio kama unanielewa. Wanakuona ni kabisa ni mtu mwenye mafanikio, wanasema huyu ni masikini, huyu ni fukara, lakini kiuhalisia wewe sio fukara. Ukienda kwa waganga huwaga wanapinduaga vitu. Wangapi washaenda kwa waganga? Mimi basi nimeenda peke yangu, nyewe wote hamjaenda. Ukienda kwa waganga wanachukua picha yule mtu au wanamletaga, wanapigaga sijui ramli sijui. Ukitokea hivi wanaanza kukubadilishia maneno kwenda wanavyotaka wao. Wanasema kuanzia sasa hivi ameachika, tunavunja hii ndoa, sasa hivi ni mjane, tunafunga tumbo lake, sasa hivi hapati watoto, tunafunga biashara zake, hapati biashara. Lakini kiuhalisia wakati huo wewe unaendelea na mume, unaendelea na biashara, ila wenzako wameshakubadilishia kitu katika ulimwengu wa roho, wanasubiria muda na wakati ufike viweze kutokea. Kwa hiyo mzee Yuda anamuona kahaba, hamuoni kama Tamari mkwewe. Kwa hiyo treatment anazozitoa mzee Yuda, anamtreat Tamari kama kahaba. Kwenye ulimwengu wa roho tayari Tamari amebadilishiwa nafasi, haitwi tena mkwewe Yuda, anaitwa kahaba wa Yuda. Siku aliyolala kahaba Tamari na Yuda, kuna mlango kwenye uzao wa Yuda ukafunguliwa. Kuna tabia ya ukahaba ikaanza kupita kutoka kwa baba na mama, ikaingia kwa watoto, ikaingia kwa Zera na Peresi.
Na kwa nini adui amefanya? Adui kuna kitu alikuwa na kiwinda ambacho hakiendi kutokea leo wala kesho. Kinaenda kutokea uzao wa 9. Lakini kuna tabia anaitengeneza leo. Nataka unifuatilie kwa makini. Ukisoma kwenye Mwanzo, mzee Yakobo anasema hivi. Ngoja nikusomee haraka haraka. Mwanzo 49:10. Anasema hivi, Mwanzo 49:10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Anasema hivi, fimbo ya nini? Ya haki. Utawala hautaondoka katika Yuda. Mzee Yakobo anatamka haya maneno, anamtamkia Yuda. Anasema Yuda, wewe ni kiongozi, utamiliki mpaka atakapokuja Yesu. Utakuwa mfalme, utakuwa kiongozi. Yaani ukienda jeshini Yuda, utakuwa kiongozi. Ukienda kwenye biashara utakuwa utawazidi. Ni kwa sababu gani? Hii neema iko ndani yako. Mzee Yuda anaambiwa hivyo. Neema imeshuka ndani yake ya kuwa kiongozi. Ana fimbo ya haki, ana utawala ndani yake. Anatoka Yuda hana tatizo. Lakini adui ameona hii neema kuna namna ninaweza nikaimanipulate. Anasema kitu kimoja ninachoweza kukifanya, kuna tabia nitamuingizia Yuda. Yeye atakufa, lakini tabia haitakufa. Tabia itashuka. Wakati neema inaenda, tabia na yenyewe vinaenda pamoja. Huku anatakiwa kuwa kiongozi, lakini ukahaba hauondoki, unamfuatilia. Wapi? Walimtengenezea Tamari kisasi ndani yake. Walimtengenezea Tamari kulipiza mabaya kwa Yuda, familia ya Yuda. Wakati yeye anajiona kulipiza mabaya, kwenye ulimwengu wa roho anawatengenezea watoto wake mazingira magumu ambayo anakuja kuwatesa mbele. Ngoja nikwambie, chochote unachokifanya basi fikiria uzao wako. Usipojiona wewe, wafikirie watoto wako. Kwa sababu mistake unaoifanya sasa hivi inawezekana usione madhara yake, lakini nataka nikwambie kizazi cha 4 kitasafa kwa sababu ya kitu ambacho unakifanya leo. Adui anaweza kuona neema ambayo imekaa ndani yako, lakini akarudi nyuma. Nilisema anafuata details, maelezo, si ndio? Akarudi nyuma, kizazi cha 9 walifungua mlango gani kwako ili aweze kuutumia kukupiga? Kwa hiyo Yuda amelala na kahaba. Tamari amelala na kahaba. Anazaliwa Peresi. Ni kahaba, ukahaba uko ndani yake. Inawezekana kwa Peresi usionekane, lakini kuna mtu anamsubiria. Sikiza, neema. Neema ni Mungu mwenyewe amekupa tu bure. Haiangalii mazingira ambayo umekulia. Sijui kama naeleweka. Hujai kumwonaga kuna dokta ni mtaalamu wa magonjwa ya mama, lakini ni mlevi kupindukia. Anashindwa kufukuzwa kazi sio kwa sababu tabia yake sio nzuri. Anashindwa kufukuzwa kazi kwa sababu kitu alichokibeba hakuna mtu mwingine ambaye anaye. Ndio maana nasemaga hivi, kwenu mnawezekana mkawa ni wachawi, waganga, alafu bado kuna mtumishi wa Mungu akazaliwa katika hiyo nyumba. Kwa sababu neema haiangalii mazingira. Ila usipokuwa makini, tabia ambayo umeikuta kwenye familia yenu inaweza ikakuzuia usiwe na neema juu ya neema. Kwa sababu neema juu ya neema, according to John, ni lazima uwe katika utimilifu. Ndipo anasema katika utimilifu wake na tulipokea neema juu ya neema. Maanake kuna neema unakuwa nayo, lakini kuna neema ambayo inakuja kwa sababu ya utimilifu ambao uko ndani yako. Unaweza ukawa una neema, lakini usipokaa katika utimilifu, kuna neema nyingine haiongezeki kwako. Unaweza ukawa una neema ya biashara, lakini ukawa na maduka mawili. Lakini kwa sababu haukai katika utimilifu, kuna tabia zinakuvuta. Unabakia na maduka haya mawili. Hela ya kula ya kusomesha watoto haikushindi, lakini huwezi kutanuka. Sijui kama naeleweka kanisa. Neema imeachiliwa kwa Yuda. Ya nini? Anasema hivi, narudia tena. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Utawala hautaondoka katika Yuda. Lakini Yuda huyo huyo kuna ukahaba umefanya nini? Umeingia.
Kwa hiyo huku ana neema, huku ana nini? Ana ukahaba, si ndio? Huku ana neema, huku ana nini? Na vinaenda pamoja. Vinaenda pamoja. Huu ukahaba unaweza usionekane kabisa kwa mtoto yoyote, ila kuna mtoto mmoja utakuja kuonekana. Na siku zote tabia inatafutaga nafasi, ndio inaanza kujionyesha. Ngoja nikuonyeshe. Ikafika muda Daudi akapakwa mafuta akawa nani? Mfalme wa wapi? Wa Israeli. Si ndio? Si ndio? Daudi anaingia kutawala akiwa na miaka 30. Ni mfalme. Kitu cha kwanza anachokiona Daudi, tabia ya ukahaba ikaanza kujitokeza. Hauioni hiyo tabia wakati anatafutwa na Sauli. Hauioni hiyo tabia wakati anatafuta kuuawa. Hauioni hiyo tabia akiwa anawakimbia adui zake. Ila alipokaa kwenye nafasi ile neema ianze kuonekana, tabia na yenyewe ikafanya nini? Ikajiinua. Ikamwambia, aha, umekuwa mfalme. Ngoja nikwambie Daudi, hujui babu wa babu yako kizazi cha 9 nyuma anaitwa Yuda, alikuingizia tabia ya ukahaba bila wewe mwenyewe kujijua. Amekaa, Mungu anasema hivi, Daudi ndio mtu mwenyewe baada ya moyo wangu niliyependezwa naye. Amependezwa na Mungu, lakini ukahaba haujamwacha. Anakaa gorofani, naangalia mama watu anaoga, amesahau kufunika juu baba. But mfalme anatembea, anamuona mama anafanya nini? The same macho ya baba yake yaliyomwangalia Tamari, the same macho yake yanamwangalia mke wa nani? Wa Uria. Baba yake alitegewa mlangoni, yeye ametegewa chooni. Hello? Baba yake alitegewa mlangoni, yeye ametegewa wapi? Chooni. Anamwangalia mke wa Uria. Kuna tamaa inapanda ya Daudi ambayo hajawahi kuiona hiyo tamaa. Anamtamani Uria. Kipindi anamtamani Uria, sio kwamba hana mke au ana wake wengine. Kwa sababu mke wa Uria ndo alikuja kuwa mke wa Daudi wa mwisho. Ana wake wengine, lakini bado anawaka tamaa ya mke mwingine. Ngoja nikwambie, unadhani kuingia kwenye ndoa ndio imesababisha usizini? Ndugu yangu, my friend, kama ni tabia ya kwenu uzinzi, utaoa mke wa kwanza na bado utazini. Utachiti tu. Alo, uta nini? Utachiti tu. Kwa sababu swala sio kuwa na wengi, swala ni tabia inayokufuatilia, inafuatilia ile neema yako. Ngoja nikwambie. Wanasemaga hivi, ukitaka kujua tabia mtu mpe nini? Mpe hela. Si ndio? Yaani hela manake apate nafasi. Akikaa kwenye nafasi, neema yake inaanza kufanya kazi. Neema hufuatiliwaga na tabia za asili za kwetu. Kuna mtu hajawahi kuwa mlevi, ngoja apate ukurugenzi, utamjua ni mlevi. Wewe unasema ukikaa katikati ya warembo uzini, hujakutana na warembo. Nikwambie, hujakutana nini? Hujakutana na hujapata hiyo nafasi ya kukutana na nani? Na warembo. Kama ni tabia ya kwenu, ngoja siku uwe kiongozi fulani kwenye taasisi ama kwenye serikali ama kwenye jamii. Ukienda sehemu unahudumiwa na wadada wazuri, alafu una uwezo wa kufanya chochote, mke wako asijue, baba mchungaji wako asijue, hakuna mtu atakayejua. Ndipo tutajua, je, kitu ambacho kiko ndani yako kina nguvu ya kushinda. Sasa hivi ni kwa sababu hauna kitu, hakuna wadada warembo wanaokutafuta. Ngoja upate nafasi, ngoja upate hela, Mungu akusogeze, alafu uletewe warembo uweze kuwashinda. Tutasema kweli neema ya Mungu kwako ni juu. Ndio maana watu wakidondoka, msio wepesi wa kunyosha nini? Vidole. Hujui tabia gani ya asili inayowafuatilia. Na nasema hivi, tabia haifuati kama hauna nafasi. Lakini sio kwamba kipindi hauna nafasi ile tabia ilikuwa haipo. Ile tabia ilikuwa imejificha. Ilikuwa inakusubiria upate nini? Nafasi. Ngoja uanze kuwa una access. Ukifungua safe hivi ya ofisini kwenu, kuna milioni 100 zimejipanga.
Una uwezo wa kusaini cheki. Una uwezo wa kutoa hela unavyotaka. Una uwezo wa kufanya matumizi unavyotaka na mtu asikuulize. Ndio tutajua tabia ya wizi kwako ipo ama haipo. Uwezo ukasema sasa hivi huna tabia ya wizi wakati shilingi 1000 kuipata kwako ni shida. Unaiba nini sasa? Unaiba nini? Ngoja nikwambie, unasema we ni mpole. Sio mpole. Wewe sio mpole. Ni kwa sababu hujapata nafasi kusimama mbele za watu. Ukianza kusimama mbele za watu, tutajua upole ndani yako ulikuwepo ama ile ni kwa sababu nafasi ulikuwepo hauna. Nenda kamuuliza Daudi, anapata wapi tamaa kipindi kwa, mbona hii tamaa haikutokea wakati anatafutwa na Sauli? Ngoja nikwambie, neema ya Mungu haiangalii mazingira yetu. Mungu anamwambia hivi Samuel kwenye kitabu cha Samueli wa pili 16 Nadhani. Hebu niangalie. Nenda kwenye nyumba ya mzee nani? Samueli wa kwanza 16 eh? Yes. Samueli wa kwanza 16 nadhani. Mungu anamwambia hivi. Anamwambia Samuel, itie pembe yako mafuta, nenda katika nyumba ya Yese. Sasa tuseme hivi, itie pembe yako mafuta, nenda katika nyumba ya makahaba. Ni ngumu kusema eh? Nitakuja hapo hapo, hold on. Ngoja nikuonyeshe kitu. Soma Mathayo 1 mstari wa 3 na wa 6. Mathayo 1 mstari wa 3 na wa 6. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, afu ndo turudi hapo. Ukisoma Mathayo 1 mstari wa 3 na wa 6 na kusomea haraka. Anasema hivi, Mathayo 1 3 6. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Sawa eh? Angalia ukoo unavyoenda. Kwa hiyo Tamari amemzaa Zera na nani? Na Peresi. Alafu Peresi akamzaa Eslomu, Eslomu akamzaa Aramu. Kwa hiyo kufika kwa Aramu ni uzao wangapi? Watatu. Si ndio? Nataka tuhesabu eh? Mmefika hapo Mathayo 1:3 eh? Niko mstari wa 4. Aramu akamzaa Abinadamu. Abinadamu ni uzao wangapi? Wanne. Twende ni sawa. Abinadamu akamzaa Nashoni. Nashoni ni uzao wangapi? Watano. Nashoni akamzaa Salmon. Salmon ni uzao wangapi? Wa sita. Angalia huko pote uyaoni mambo yote yanatokea. Angalia kwa Salmon. Anasema hivi, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Mambo yanaanza kwanza huko. Ngapi? Sita. Ni 6 7. Anapozaliwa Boazi, Boazi naye amepatikana kwa kahaba wa Yeriko, anaitwa nani? Rahabu. Ngoja nikwambie, Salmoni ni mwema, si ndio? Ila wanajua kutokea Boazi kwenda kwa Daudi sio mbali. Kuna uharibifu mwingine tunataka tuufanye. Wakamvutia Salmoni kahaba kama babu wa kizazi cha sita. Alivyovutiwa nini? Kahaba. Moja watu sita. Fasta basi. Watu sita wainuke, wanaume sita. Muda jamani, haraka haraka. Niseme waliobaki wote ni wamama. Dani weka asante. 1 2 3 4 5 6. Huyu ni mzee nani? Yuda. Twendeni wote hapo. Huyu kwenye Mwanzo hapo Mathayo 1. Huyu Peresi. Huyu So Zera, twendeni kwenye Peresi, uzao Peresi. Hezron. Huyu Aramu, huyu mwingine aje asogee, mwingine. Huyu Nashon eh? Baada ya Nashon anakuja nani? Salmon, njoo hapa Salmon. Naomba wadada wawili. Sasa uwe na nguvu. Sababu mfano unakuja sio mzuri. Wadada wawili.
Sasa weka hapa. Ehe. Alafu wewe njoo huku. Huyu ni Yuda. Akatembea na nani? Na kahaba. Huyu kahaba anaitwa nani? Kahaba Tamari. Sio kahaba mwanangu. Ni mfano, sawa eh? Nataka tuelewe, sawa? Angalia adui akiamua kukufuatilia wewe. Baba akamzaa Peresi. Baba akaondoka, rudi kukaa. Kahaba naye akaondoka, si ndio? Lakini ngoja nikwambie, mbegu ya ukahaba ipo haipo? Ipo kupitia nini? Tukubaliane. Ipo kupitia nini? Kwa hiyo hata kama wamekufa au wewe hujui, haimaanishi ukahaba umeondoka. Huyu inawezekana aliishi maisha mazuri. Akamzaa nani? Wewe nenda. Akamzaa nani? Israel eh? Esrom akamzaa nani? Aramu. Hauoni ukahaba, si ndio? Au akamzaa nani? Abinadamu. Huoni nini? Ukahaba. Akamzaa nani? Nashon. Nashon akamzaa nani? Nani? Salmon. Ilipofika hapa, nyerudini. Wewe sogea pale. Weka hapo hapo. Mbegu ya ukahaba ipo haipo? Nani ameiondoa? Hakuna aliyeiondoa. Ngoja nikwambie. Neema ya uongozi juu yao ipo haipo? Ukahaba. Kwa hiyo huyu mtu anatembea na vitu viwili. Kuna neema anatembea nayo ya nini? Ya uongozi. Huyu jamaa ukimweka kazini ni mchapakazi balaa, na lazima mumchague tu. Kwa sababu kuna mafuta ndani yake ya uongozi yaliachiliwa tangu kizazi na kizazi. Lakini kuna tabia ipo. Hata kama yeye hapendi, hiyo tabia inapiga kelele. Sasa tabia, adui anapotaka kuleta uharibifu, huwaga analeta watu mnaofanana tabia. Wanapotaka kuzaa kitu wanachokitaka wao, mara nyingi wanakuletea mtu mnayefanana naye. Sikiza, alipotakiwa kuzaliwa Musa, baba yake aliletewa mtu wa kabila lake, Amram, babake Musa akamuoa shangazi yake ambaye naye ni wa kabila la nini? La Lawi. Kwa sababu kuna Mlawi anatakiwa kuzaliwa asitoke nje ya mazingira ya Lawi, na huyo mtoto anatakiwa kuja kuwaokoa Israel katika mikono ya nani? Ya Farao. Huyu katika ulimwengu wa roho walijua kuna kitu kinaenda kuzaliwa kikubwa katika hii familia. Ngoja tuongeze majeshi ya uharibifu. Wale wengine inawezekana hawajaoa nini? Kahaba. Ndio maana Biblia haikuwataja. Ila alipofika Salmon, Rahabu alipotokea. Rahabu mshike mkono. Umeoa? Na umeolewa? Ni mfano tu kanisani. Sikiliza. Walipokutana kuna watoto, kuna uzao mitatu ikaenda. Walikitoa mtoto wa nani wa kwanza? Baada ya Salmon. Naomba Boazi aje. Ima njoo Boazi. Angalia, nataka nikuonyeshe kitu. Boazi akazaliwa. Hey, nisomee mstari. Sikiliza, Rutu aje. Nataka nikuonyesheni kitu. Rutu ni mwanamke, tafadhali. Rutu. Rutu. Mnajua historia ya Rutu? Nataka niwaonyesheni kitu. Rutu sio Mwisraeli. Na yeye mume wake alikufa, akaambatana na mkwe wake anaitwa nani? Naomi. Wakarudi Israeli. Naomi akamlengesha kwa Boaz. Akasema nenda katika kupetapeta pale. Usiku Boaz amelala, akashangaa mtu anamgusagusa unyayo. Mtu anamtekenya tekenya. Huyu nani anamtekenya tekenya jamani kwenye baridi hili? Hii anafungua hivi. Anamkuta nani? Ruthi.
Ametumia principles za kikahaba. Why amemfuata Boaz? Kuna mbegu Boaz ipo inavuta. Hujai kuonaga maskini umuaga maskini, tajiri uaga tajiri, mlevi mara nyingi naye atamua nani? Basi mwalimu atamua nani? Ah, sio lazima. Lakini siku zote kilichopo ndani yako cha kimungu kina tabia kuvuta wa kimungu, na kilichopo siku zote cha adui kina tabia kuvuta nani? Adui. Kama kwenu kuna madhabahu za kimizimu na kutambika, probably unaweza ukaja kuoa mtoto wa kiganga wewe. Kuna madhabahu ndani zinafanya nini? Zinavuta. Sasa usipokuwa makini, yani unatakiwa ujue mambo ya kiroho vizuri sana. Kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukadhani ni Mungu amekupa, kumbe adui amekutengenezea mtego na wewe uangukie kwenye njia hiyo hiyo. Boazi akanasa kwa nani? Ngoja nikwambie. Kilichofanyika kwa babu wa babu wa babu wa Boazi anaitwa Mzee Yuda. Yuda baada ya kujulikana ile mimba ni yake, akaenda akamchukua kihalali nani? Perez. The same huyu Tamar. The same huyu alipomuona Ruth ameshakuja kampapasa papasa, tamaa imeingia, akaenda akatangaza, jamani mimi namchukua Ruth kuwa mke wangu. Wakaja mshike. Boaz akamzaa mtoto anaitwa nani? Obedi. Si ndio? Obedi akamzaa nani? Yese. Nyie rudini wote. Namwomba Yese mmoja tu hapa. Awe Roda acha basi, Roda ataka. Huyu naye ni Yese. Yese akazaa watoto mashujaa. Watoto wa mzee Yese wakazaliwa, kaka zake Daudi. Alafu na Daudi naye akazaliwa kwa mzee Yese. Lakini Yese kuna mbegu ya tabia ya nini? Ya ukahaba haipo. Alafu Mungu anakuja anasema hivi, anamwambia Samuel, nenda katika nyumba ya Yese. Nenda katika ile nyumba waliozaliwa na makahaba. Kwa sababu katika nyumba ya makahaba sio Mungu anasema nimejichagulia. Lugha nyingine Mungu anasema hivi, wana neema ya uongozi katika ukahaba wao. Si kama naeleka hii point. Nenda katika ile nyumba ya maskini, maana nimemuona kuna tajiri anayetakiwa kuzaliwa katika ile nyumba ya maskini. Nenda katika ile nyumba ya wachawi, kwa sababu nimeona kuna nabii anayetakiwa kuzaliwa katika ile nyumba. Wapendwa, neema ya Mungu haiangalii mazingira ili kitu cha Mungu kisiweze kutokea kwenye maisha yetu. Unaweza ukazaliwa kwenye mazingira mabaya, lakini bado neema ya Mungu ilikuwepo katika hayo hayo mazingira mabaya. Anaweza akazaliwa mtu mmoja mkubwa kwenu, sio kwa sababu huyo mtu hakuwepo, ilikuwepo neema, ila tabia ilikuwa inasababisha ile neema isiweze kuonekana. Anaweza akazaliwa mtumishi wa Mungu katikati ya watu wenye imani zingine kabisa. Ukifuatilia, neema ilikuwepo, ila tabia ilifunika. Ni rahisi tabia kupiga kelele kuliko neema ya Mungu kupiga kelele. Daudi anazaliwa, Mungu haangalii ukahaba ulioletwa na watu. Mungu anaangalia neema ya Yakobo aliyoiachilia kwa watoto wake wakati anaongea. Sikiliza, neno lililoachiliwa na Mungu, kama utafanikiwa, utafanikiwa tu. Kama ni tajiri, ni tajiri tu. Kama ni kiongozi, ni kiongozi tu. Haijalishi tabia gani zinapita katikati yako. Ni swala la muda tu.
Daudi anazaliwa, anakuwa mfalme kwa sababu hakuifanyia kazi tabia. Tabia inainuka. Rudi kukaa. Namalizia. Tabia inapoinuka, anafanya kosa kama ambalo babu zake walilifanya. Anazaa na mke wa mtu, haikuishia kuzaa, akamuua mume wa yule mke ili apate uhalali wa kufanya nini? Wa kuoa. Daudi anazaa watoto. Kuna mtoto mmoja anaitwa Omnane. Ngoja nimtafute. Watoto wa Daudi, watoto wa Daudi. Nitajia watoto wa Daudi. Yule aliyeuawa na Absalom. Amnon, yes. Daudi anazaa watoto. Mtoto wake mmoja anaitwa Amnon. Sema Amnon. Sikiza. Kwa sababu tabia Daudi hakudili nayo ambayo alirithi. Amnon anamtamani dada yake. Anaitwa nani? Tamari. Sikiza, babu yake Yuda alitembea na mkwe anaitwa nani? Anaitwa? Huyu Amnon anamtamani nani? Anaitwa nani? The same mistake ya babu wa kizazi cha, tunazungumzia cha 12, anakuja kukifanya mtoto na yeye. Watu wa damu moja wanazini pamoja. Amnon analala na dada yake, dada yake kwa mama mwingine, mtoto wa Daudi, dada yake Absalom. Amnon analala naye kwa tamaa, tamaa inawaka mpaka anashindwa, anasema alikuwa anaugua kiasi cha kufa kwa tamaa ambayo imewaka juu ya dada yake. Sio kwamba wanawake hawapo, ni watoto wa mfalme, wana uwezo wa kumchukua mwanamke yeyote, lakini anamtamani nani? Dada yake. Ni watoto wa kifalme, ni wafalme, lakini walipopata nafasi tabia inainuka. Sikiliza, ni nafasi tu hujapata. Ukianza kupata pesa, tabia yako ya asili ambayo hujawahi kujua kwamba unayo itaanza kuonekana. Amnon analala na dada yake, Absalom anakuja anamuua Amnon kwa sababu amelala na nani? Sikiliza, Amnon anauawa kwa sababu Absalom amemwona amelala na nani? Sikiliza, Absalom akampindua baba yake kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti, the same Absalom akalala na wake wa baba zake. Biblia anasema akachukua masuria yote ya babake, akashauriwa. Na Biblia anasema hivi, akazini nao wazi, kila mtu anaona. Alikaa juu ya dari, Israeli yote ilikuwa inaona. Anamaliza huyu, anaingia kwa huyu, anamaliza huyu, anaingia kwa huyu. Alimaliza masuria yote ya baba yake Daudi. Angalia dhambi inavyofuatilia, angalia tabia inavyofuatilia. Kitendo cha aibu, Absalom kwake sio aibu, anaona ni kitendo cha nini? Cha ushujaa. Haujawahi kuonaga mtu akisema nimefunga baa ndo anajisifia? Yaani kwake ni sifa. Lakini wewe unayejua anasema Mungu wangu, hizi sio sifa. Kuna mtu anasema yule secretary nimetembea naye mimi. Yule mama mimi tayari pale. Ha. Kwake ni kitendo cha nini? Cha sifa. Wewe unajua mambo ya kiroho, unasema Mungu hemu mrehemu. Hajui anacho kifanya. Absalom akalala na wake wote wa baba yake, kama ilitokea kwa babu yao Yuda. Akalala na mkwewe. Watoto sasa wanalala na wake za nani? Aibu ya namna gani kwenye familia? Na afu ni yani sio watu wa chini, ni wafalme. Absalom amekaa kwenye kiti cha kifalme cha Israel, kampindua baba yake. Hazini na wake wa baba zake kipindi ambacho alikimbia, alipokuwa alikimbia mwaka mzima mbele ya macho ya baba yake. Humuoni huko akiwa anatangatanga, amelala na wake wa baba zake. Ukahaba umeingia. Alipokaa kwenye nafasi. Ngoja nikwambie, Adui anakuvizia, ana details zako, anajua tu ulevi kwenu upo, hata kama sasa hivi unanena kwa lugha. Ngoja upate cheo, uwe mkurugenzi wa wizara, uwe mkurugenzi wa halmashauri, ndipo utakapojua kiu ya pombe inafananaje. Kuna kiu inateketa hapa. Kakipita kaika baridi chwa kwenye tangazo tukiona ui, unasema ee Mungu wangu. Ngoja ufike kwenye nafasi. Ngoja ufike wapi? Kwenye nafasi. Unasema wewe sio mzinzi. Wewe sio mzinzi. Wewe hujakutana na makaka ma handsome wewe. Huna hiyo nafasi. Unakutana nao wapi? Gym huwezi kulipia. Perfume nzuri huwezi kununua. Ngoja Mungu akufanye nini? Akunyanyue, unanukia vizuri, unaweza una usafiri wako, unasema sasa hivi mafuta yamezidi, ngoja niende wapi? Ngoja niende gym. Ukakutana na watu wenye status, ulikuwa unaangalia kwenye tamthilia wale kina Elmunde sijui nini wale. Wanaitaje? Ngoja. Utaiona tabia ya asili iliyojificha wapi? Ndani yako. Haziji kama hauna nini? Hauna nafasi. Zinakuja kipindi ukipata. Absalom akaenda. Akaja mwanae Daudi anaitwa aliyempenda. Anaitwa nani? Suleiman. Huyu ndo alifunga kazi. Wake 100, masuria 100 ngapi? 300. Mwanaume anafunga wake wangapi? Buku. Nguvu alikuwa anapata wapi? Ni kwa sababu kuna tabia inazalisha nguvu ndani yake. Uje kumuonaga mtu anakuambia mimi namalizaga kreti 3 afu silewi. Sio ushakuonaga eh? Unadhani yeye? Kuna spirit ndani inaondoa ile, yani kiu kinaongezeka mara 800 ya wengine. Yaani mwanaume alikuwa na uwezo ambao hakuna mwanaume alikuwa na uwezo mpaka leo. Ni kwa sababu Yesu alikuja akaizuia hiyo ngoma. Sulemani akatembea nao mpaka moyo wake ukageuzwa. Hamtumikii tena Mungu, akaitumikia miungu ya wake zake. Madhara aliyokuja, ufalme ambao Mungu aliuahidi ukagawanywa katikati. Akapewa kabila moja, kabila zingine zote 10 zikapata mfalme mwingine. Wakaanza kupoteza vitu, ni kwa sababu ya tabia za asili ambazo zilikuwa ndani yao. Kuna tabia tusipoziombea ziondoke kwenye maisha yako, utapata sana na neema itakuwa juu yako, lakini utapoteza sana. Tusiposhughulika na hizi tabia, kuna sehemu utafika sana lakini utadondoka. Alafu neema utapata tena lakini utadondoka. Ni kwa sababu kuna tabia zipo zinakufuatilia kutoka kwa Tamari. Yaani vizazi vya 16 huko bado vina madhara mpaka leo. Wewe ni kizazi cha ngapi? Tabia gani ambayo ipo inawinda hiyo neema yako? Biblia inasema katika utimilifu wake, Yohana 1:16, katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema. Hatutakiwi kufika kwenye neema ambayo tunayo, tunatakiwa tusogee kwenye neema nyingine. Ila hiyo neema nyingine hatuwezi kusogea kwa sababu tutapoteza, kwa sababu hatupo katika utimilifu wa nani? Wa Mungu. The fullness of God. Nenda kasome. Kuna upendo, kuna holiness, utakatifu. Hatutakiwi kustruggle kuvipata alafu tuvipoteze kwa haraka. Tunatakiwa tukivipata tuendelee kuvishikilia alafu tuongezeke tena. Lakini tutafanikiwa kama tu tutashindana na kuzipinga hizi tabia ambazo ziko kwenye familia yetu. Leo muda umeenda, nisema nitafundisha. Jumapili ijayo jiandae. Na ni Jumapili ya fungu la 10 Tutakuwa na maombezi ya kudili na tabia za asili kwenye maisha yetu. Kuna watu bado hamjafika kwenye neema. Emu tuombe mkifika hizi tabia zisitokeze. Kuna watu mmeshakaa kwenye ile neema ila mnashindwa kusogea kwa sababu kuna tabia zinawazuia.
Kuna watu mpo tayari mshavipata, ila vinapotea kwa sababu kuna tabia za asili zipo. Kwa hiyo kuna makundi ya watu wangapi? Watatu. Kuna watu bado hawajafika kwenye hiyo neema. Kuna watu wapo, kuna watu waongezeki. Wote ni kwa sababu ya tabia. Sasa wewe usijione sasa hivi kwamba mimi sina hizi tabia hazipo. Ni kwa sababu bado hujakaa kwenye neema. Sasa tudili nayo ili ukisogea umefanya nini? Umesogea. Na wewe ambaye sasa hivi unajua kabisa hii tabia sijawahi kuaga nayo. Yaani kuna watu wa ajabu wanawatamani mpaka watumishi wa Mungu. Sio wao. Wamepata access ya kuwa karibu na nani? Na hawa watumishi. Anachokiwaza ni kulala na nani? Na huyo mtumishi. Haoni aibu. Lazima nimpate yule nani? Yule mtumishi lazima. Hivi una sio jambo la kawaida eh? Unakuta hilo kanisa ni mtumishi ni mama. Yaani kuna mkaka yeye anasema lazima niondoke na mama mchungaji. Shame on you. Lakini sio wewe. Tabia ya asili imefika kwenye sehemu inataka kufanya uharibifu sasa. Haujawahi kuonaga kuna watu wanapata nafasi ya kukaa na viongozi, lakini tabia zinakuja zinawaondoa karibu na wale viongozi. Anakuwa karibu na waziri fulani, anakuwa karibu na rais fulani, lakini tabia za asili kwa sababu amepata ile nafasi anaharibu. Eti anamnunia rais. Ha? Ama anamkaripia waziri. Yeye hana chochote. Yaani huyu waziri si mmoja amekuweka ndani, anamkaripia. Sio yeye. Tabia za nini? Za asili zinafuatilia na kupiga nini? Kelele. Jumapili ijayo tuna kazi moja, kufanya maombi, tudili na hizi tabia. Na ninasema tena, leo nimefundisha sana. Jumapili nitaomba sana. Na mtaona vitu ambavyo vitatokea humu ndani. Mtaona. Kuna watu mkoa hamjawahi kuonaga kwamba mna nguvu za giza zinatembea na nyinyi. Mtaanza kuziona. Sababu Mungu atakuwa mwaminifu. Haleluya. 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 Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Mwokozi.
Mwokozi.
Hebu kaeni chini pamoja. Kuna kitu nataka kufunga flow anambia. Kama una swali lolote kwenye hiki ambacho nimefundisha, nyosha mkono, uliza. Yes, nimeambiwa kuna swali. Mpekeni mic pale. Kwenye hiki ambacho tumekifundisha. Wawili, nimeambiwa wawili tu. Mwingine yule pale. Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu ni moja, kwamba roho ya ukahaba inaingia kwenye familia. Tunasema Mungu hapangiwi na Mungu huamua kwa sababu ana kusudi lake. Mungu anaangalia kusudi. Na tunasoma tunasema katika maandiko Mungu huinua vidhaifu ili ajitwalie utukufu. Je, nikisema kwamba roho ya ukahaba katika uzao wa Yuda ilikuwa ni ile pointi ya kwamba anainua vidhaifu ili yeye atukuzwe kama somo. Yaani kwamba mwandishi anavyotupeleka kwenye maandiko anatufundisha usidharau vidhaifu kwa sababu hujui kusudi la muumba wako. Je, niko sahihi? Lakini swali la pili, nataka niondokane na hizi roho kwa sababu sijui kizazi cha tatu au cha nne kilifanya nini. Nifanye nini nitoke hapo?
Kwa sababu yumkini nyingine sizijui, lakini nataka nitoke. Je, niingie kwenye utaratibu wa maombi yapi ili nifute sasa kuanzia kizazi hichi lisiwepo tena jambo hilo. Amen.
Tumpigeni makofi. Si tumeulizwa wote jamani? Si tujibu wote? Nani anaweza kajibu? Karibu. Tuanze la pili afu tuje la kwanza. Au la kwanza? Okay, la kwanza. La kwanza alikuwa amesema, chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe. Naam, mimi nitajibu kwa namna nilivyoelewa. Nilipokuwa nikisoma ni Samueli wa kwanza, kitu
Usibonyeze. Kuna namna hapo.
ambacho Mungu alikiongelea cha udhaifu kwa Yese ilikuwa ni status waliokuwa nayo. Ukifuatilia wakati huo familia ya Yese walikuwa ni watu duni, hawakuwa ni watu wenye status. Ndio maana hata wakati Daudi anaelekea katika ile nyumba ya kifalme alikuwa anaonekana ni mtu wa chini. Kilichompeleka ilikuwa ni kinubi kwenda kwa mfalme. Kwa hiyo status iliyokuwa inaongelewa ni ile ambayo ilikuwa inaonekana physically kwamba walikuwa ni watu wa duni sana, na hiyo tabia haikuwa miongoni mwa hivyo vitu vilivyokuwa vinatajwa. Amen.
Ameongea kitu kizuri sana. Tabia ambayo ilikuwepo vizazi na vizazi. Hata Daudi ukimuuliza kwamba kuna tabia ya ukahaba alikuwa hajui. Hata Yesu angekubishia, si ndio? Udhaifu ambao walikuwa nao ni katika familia, amejibu vizuri, katika familia yao. Lakini rohoni walifungua mlango. Sio Mungu aliwaumbia na ukahaba. Halo? Mungu hakuwaumbia na nini? Lakini kuna mtu alifungua mlango, ukahaba ukaingia kwenye nini? Kwenye uzao wao. Manake kama Yuda asingefungua mlango, ama mtoto yoyote ambaye angefuata asingefungua mlango, hii tabia isingeweza kwenda kwa Daudi na kwa watu wengine. Lakini kuna mlango wa kiroho ulifunguliwa, na hatuonyeshi sehemu gani mlango wa kiroho ulifanya nini? Ulifungwa. Kwa hiyo hiyo tabia ikaendelea kuwatesa. Na Mungu kweli huinuaga vinyonge. Nilisema tena, vinyonge Mungu anavinua. Ndio maana anasema namtoa mtu kutoka jalalani kumleta kuketi na nini? Mtu asiyefaa. Lakini unaweza ukaletwa hapo kwa sababu ya neema ambayo iko ndani yako. Na nilisema neema haiangalii mazingira wala udhaifu wetu. Neema ya Mungu haiangalii udhaifu wetu. Ipo kwa sababu ni favor isiyoelezeka. Ni neema ambayo umeipata bila kufanya chochote. Ipo tu. Ipo tu. Yaani kama kwenu ni mainjinia, haijalishi una ada ya shule, hauna ada ya shule, mtoto mpeke Kayumba. Atafaulu, ataenda chuo kikuu. Kwa sababu neema ipo, haiendani na mazingira. Ila tabia zipo kwa sababu ya kushindana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu amesifiwe. Swali lake nimejibu vizuri mama? Swali lake la pili amesema kuhusu mtu anatokaje? Tuna kitu kimoja tu. Hatia zote, mashitaka yote tunayafuta kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Sasa sio tu kuyafuta, inabidi ujue ukiwa unaomba, unaomba kwa kumaanisha. Chochote usipoomba kwa imani hakitokei. Sasa utashangaa siku tunaomba, unajua kabisa hujui, lakini kuna mtu mwingine anaomba kwa na chati. Au bwana hamna kitu bwana, mimi kwa tuna tatizo gani? Chochote usipoomba kwa imani hakina maana. Kwa hiyo tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu yake sio tu kutusamehe na kutukomboa, ni kufuta hatia zote, mashitaka yote yenye uhalali wote kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakapokuja kuomba Jumapili nitawaelekezeni namna ya kuomba na namna ya kupita ili tuweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigieni makofi kwa swali zuri. Mungu akubariki mamangu. Swali la pili pale, au limepata jibu ndani ya jibu? Bado mtu mmoja, anatakiwa mtu mwingine wa mwisho aongee. Wa baba sisi kina Yuda hatuna tatizo eh? Basi naamini tumefika mwisho, si ndio? Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa somo ambalo umetupitisha. Asante kwa mafundisho yako. Na Baba, tumefika mwisho wa ibada yetu. Tutakapoenda kutoa matoleo yetu, tunaomba Mungu ukayabariki, ukayatakabari.
Ukatufanikishe, ukatuongeze katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen.